Rayvanny ameshare kipande kifupi cha wimbo ambao una mahadhi ya Singeli. In short ni wimbo wa Singeli ambao nadhani pengine anaupanga kuutoa hivi karibuni, na anasikika Dulla Makabila vile vile, so kuna uwezekano mkubwa kwamba ameshirikishwa, ingawa bado hajaweka wazi kwamba mmiliki wa wimbo ni nani, whether ni Rayvanny ameshirikishwa ama Dulla Makabila ndiye ambaye ameshirikishwa. Sasa ameposti vipande viwili, kipande kimoja kikimuonesha Issa Azam. Unafahamu huyu, tushafanya naye interview kipindi kile ameenda Kigoma, ni ndugu wa Ali, lakini amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa Diamond. Hopefully uliweza kuelewa historia yake kwenye ile interview ambayo tulifanya naye. Rayvanny baada ya Issa kujirekodi akiwa anasikiliza wimbo huu kwenye gari yake, and then Rayvanny akakiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika mzee wa kudere, akamtaga Issa Azam, Singeli vibe, akaweka emoji za kucheka, hashtag Misibuza, wapi Dulla Makabila. Unaona hicho ni kipande cha Issa, lakini akaja akaweka kipande kingine ambacho hiki kinamuonesha Rayvanny akiwa na washikaji zake wanaocheza wimbo huu, alafu hashtag Miss Buza, na wapo kwenye gari hapo wakiwa wanasikiliza hii Singeli. So pengine wimbo huu utaitwa Miss Buza au vipi? Lakini baada ya kuposti hivyo, Diamond naye amekuja kucomment kwenye page ya Rayvanny juu ya hiyo posti, akaandika tu wameyataka wacha wayapate. Hiyo ni comment ya Diamond. So inaonekana kwamba ni wimbo ambao utatoka kutoka kwa Rayvanny, na wimbo huu ni wa Singeli unaitwa Miss Buza.
Ya, ni kweli Miss Buza inaonekana itakuwa ni ngoma kali sana kwa sababu jinsi ambavyo ilivyo, tumesikiza kipande tu hichi lakini imechangamka, na napenda kuona sasa hivi wasanii wa Bongo Flava kama vile wameanza kuipenda Singeli, unajua, kwa sababu Harmonize aliachia Singeli, lakini pia ikaja kutoka Wanga, kuna Lava Lava na Meja Kunta ikafanya vizuri pia. Right now Rayvanny anakuja na Miss Buza, na ukiangalia maudhui yake humo ndani amemzungumza mwanamke wa Buza vitu vingi sana, amemzungumza mwenye vituko nini. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo kiukweli naamini ikitoka itapendwa jinsi ambavyo ilivyo, na hata uandishi ambao Rayvanny ameufanya humu ni rahisi hata kwa mtu mwingine kuweza kuielewa hii nyimbo, unajua. Yaani ni rahisi kuimbika, lakini pia inamfanya mtu asikae yani. Kwa hiyo hata unaona kabisa hapo mashabiki ambavyo wamepokea hichi kipande ambacho Rayvanny amekipost kifupi tu, lakini unaona watu wana hamu ya kuisikiliza hii ngoma itoke rasmi kabisa. Kwa hiyo naamini itakuwa ni ngoma kali kabisa na Singeli inazidi kutanuka sasa. Wasanii wengi kama vile wameanza kuipenda.
Sawa, ukiacha mashabiki ambao wanasema wamefurahi sana baada ya Rayvanny kuposti hiki kipande, wapo ambao tayari wameshaanza kuzungumza in a negative way ama kwenye upande mwingine ambao sio sawa. Kwa maana kwamba wanadhani baada ya pengine Harmonize kufanya Hujanikomoa ambayo ilikuwa ni Singeli, though ukisikiliza ni kama mnanda, lakini yeye anaizungumza kama Singeli. Pengine ndo hiki imemfanya Rayvanny naye aweze kutoa wimbo huu wa Singeli kwa mujibu wa kile ambacho kinaendelea kwenye page ya Rayvanny mwenyewe. Unaona, so ni kama wanafanya hivi ni battle ama ligi na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu Ray kwenye interview ambayo amefanya Dizim alizungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni, vijembe vya Harmonize, akasema kwamba yafurahishi navyo. So hata hiki alichokifanya Ray, wengi especially mashabiki ambao wameweza kupita kwenye hii posti wametafsiri kama hivyo kwamba Rayvanny anafanya kwa sababu tayari Harmonize amekwisha fanya. So ni kama wanataka tu kubalance mzani na vitu vingine kama hivyo. Ukitaka kuziona hizo comments, tembelea kwenye page ya kwake Rayvanny kwenye hicho kipande ambacho ameweka wakicheza ama kuimba wimbo huu wa Singeli, utaweza kuelewa kile ambacho anakimaanisha. Hii wewe unaionaje?
Kiukweli nilitegemea pia, yani baada ya kuona hichi kipande ambacho Rayvanny amekiposti, nilitegemea kuona maoni kama haya, na lazima watu wangezungumza kwa sababu Harmonize ndo alikuwa wa kwanza tuseme kuimba nyimbo ya namna hii, ukiacha Lava Lava na
Yaani kwa watu ambao ni connection na WCB, achana na kina Shetta walishafanya, Professor J.
no, sio hao wa WCB. Ameanza Harmonize. Kwa hiyo lazima kabisa watu wangezungumza kwamba pengine Rayvanny anaiga au anatafuta bato fulani, unajua. Lakini kiukweli mwisho wa siku huu mziki hauna mwenyewe, unajua. Yaani hauna mwenyewe kwamba mimi ndio mmiliki wa mziki huu basi wewe usiimbe. Kila mtu ana haki ya kuimba mziki ambao yeye anahisi ni sahihi kwake. Lakini pia unajua kuvutiwa na mwingine, yaani mimi kumuinspire mtu mwingine kufanya labda kitu changu sio kitu kibaya. So pengine labda hujanikomoa, imetoka, watu wameipenda na ikawavutia wengine kufanya, nahisi pengine inawezekana. Lakini unasema kwamba ukipendezwa na kazi ya mwenzako ukafanya ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo mwisho wa siku muziki ni mpana, mziki hauna mwenyewe, mziki ni hisia. Sasa pengine Rayvanny amehisi ni wakati sahihi. Angalia Wanga jinsi ambavyo imependwa.
Umeona? Kwa hiyo pengine pia hata Wanga imemfanya Rayvanny kuwa na hamu na yeye pia kuachia singeli kuweza kuona mashabiki wataipokeaje. Kwa hiyo mimi naona ni kitu poa kabisa, japo pia nilitegemea kuona maoni ya watu wakiona kabisa kama Rayvanny kama vile ameiga au kutafuta bato, lakini mwisho wa siku unaona acha mziki ufanyike na singeli iende kimataifa zaidi, waipeleke duniani.
Sawa, hebu visikilize kwanza vipande hivi vya Rayvanny ambapo wakiwa na wimbo huu wa Singeli.
Yake ya vidole kama ndizi za kuchoma, harufu yake ya wiki waweza pata homa. Kikipigwa kigodoro lazima utamuona. Shughuli hajaalikwa kijola kashashona, ila chumbani si gogo mwali, ngozi kagoma kifo cha mende chali, ufunguni sakafu juu ya dari, huwa mtoto anaupaka salima, akiona simu anapita nayo, yeye akiona wale anapita nayo, yeye akiona dundo kali anapita nayo, yani akiona beli kali anapita nayo, ana msitu kwa pani, dala kifuani, kwenye daladala anapita dirishani, yetu anazima taa vipele mapajani, ana dera jipya chupi la zamani, ayoyoyo huyo msibuza.
Well, sasa ukiachana na hizo comments ambazo tumezungumza za mashabiki wengi wakidai kwamba Ray anafanya hivi kuhusiana na, I mean, baada ya kuona Harmonize amefanya, mimi kwangu mimi naichukulia in a positive way kama ni kitu kizuri, kwa sababu moja kwamba mziki wa Singeli tulishazungumza kipindi kile, ni mziki ambao pengine ulikuwa unachukuliwa ni mziki fulani hivi loko sana, alafu unachukuliwa poa, na hata show za wasanii wa Singeli zilikuwa ni show zile ambazo za mtaani tu, hazipewi heshima au hadhi. Big shout out kwa EFM ambao wanaweza kusema wameweza kupa, wao ni pioneers ama wameweza kuupa huu mziki airtime kubwa sana, ndio maana mpaka leo wasanii wa Singeli wameanza kupata heshima kwa sababu ya EFM ambao wao ndo wa kwanza kabisa kuanza pengine kupromote kwa kutumia nguvu kubwa huu mziki, na ndio umekuwa ni kama msingi wao. Asilimia kubwa ya mziki ambao unasikika EFM ni mziki wa Singeli, unaona, na wamepatia mpaka kipindi kabisa kabla pengine ya maeneo mengine. So unaona kabisa kwamba baada ya hapo wasanii nao wameshaanza kuamka wa Singeli, na sasa hivi wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa Bongo Flava wanaingia tena kwenye Singeli. Rayvanny, Harmonize, Lava Lava naye kutoka WCB tunafahamu anafanya vizuri, ameweza kushirikiana na Meja Kunta wakatengeneza Wanga, wimbo ambao umefika mbali zaidi mpaka kina Swizz Beatz wamepromote sana wimbo huu. So unaona kabisa hii ni impact nzuri na kubwa, kwa sababu inaleta picha nzuri pengine kwa mziki wa Singeli, ukaja kuleta mabadiliko makubwa, na pengine tukaja kuondokana na zile lawama ambazo zilikuwepo hivi karibuni kwamba wasanii wengi wa mziki wa Bongo Flava wanakopi ladha ya Nigeria ama flavor za Nigeria, kwa sababu huu ni mziki wa kwetu sasa ambao umezaliwa mtaani tu, na test ya Singeli ni ile ile, haiwezi kabadilika kwamba itakuwa hivi. Tofauti ni maneno, unataka kuimba nini, uzungumzie nini, ndio hivi vitu ambavyo pengine vinahitaji ubunifu zaidi, lakini unakuta hata tempo ni tempo fulani hivi haraka haraka, kukimbia kimbia, ni mziki wa mizuka na ma vibes kama yote, unaona. So nadhani kwamba kama itafika point wasanii wengi wataufanya huu mziki kwa nguvu, especially wasanii wenye nafasi kubwa, na wakawasupport vile vile wasanii ambao walikuwa wanafanya Singeli, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba Ray na hao wengine ambao wanafanya Singeli waje kunufaika na Singeli zaidi ya hawa ambao walianzisha huu mziki, itakuwa ni jambo ambalo sio sawa. So wafanye, lakini vile vile watumie nafasi yao kuwasupport wasanii hawa wa Singeli. Nadhani mwisho wa siku tutakuwa na mziki wetu mwingine ambao utatutambulisha kama Tanzania, ionekane kweli tunafanya Bongo Flava, lakini ndani ya Bongo Flava tuna Singeli, which ni kitu kizuri sana.
Ndio maana umesema kuna Dulla Makabila hapo. Huyu ni msanii wa Singeli official kabisa. So Rayvanny ameona pia kuna haja ya kuimba naye. Japokuwa tujui nani mmiliki wa nyimbo hii, lakini kwa asilimia kubwa nahisi itakuwa ni Rayvanny. Na napenda ambacho Rayvanny amekifanya, japo sijasikia hii nyimbo, lakini tunahisi kabisa jina ni Miss Buza. Kwa hiyo Buza ni sehemu ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiizungumza, imekuwa ni sehemu maarufu sana. Yaani vituko vingi wanasema viko Buza. Kwa hiyo kwa Rayvanny kuita ngoma hii Miss Buza, yani amelenga. Kwa hiyo nadhani itawafikia watu wengi wa Uswahilini kirahisi sana. Umeona? Kwa hiyo unajua katika muziki lazima uwe na ubunifu fulani kuanzia jina mpaka idea nzima ya ngoma. Kwa hiyo naona kabisa nyimbo hii kama itatoka, umeona, itakuwa ngoma kubwa sana na watu wengi wa mtaani hasa Uswahilini wataipenda jinsi ambavyo amemzungumza mule Miss Buza kwenye gari, anaacha mlango, anapita dirishani.
Umeona? Kwa hiyo
Hataki kupata urahisi, yani anapenda kupata shida.
Kwenye madirisha ndo sehemu ambazo yeye anapenda kupita. Yaani amemzungumza ni mtu fulani hivi, shughuli sio yake, lakini unamuona anakwenda dukani ananunua kijora kwa ajili ya hiyo shughuli. Kwa hiyo kiukweli itakuwa ngoma kali sana na namu ya kusikia humo ndani, kwa sababu collab ya Dulla Makabila na Rayvanny unapata picha hapo, kitu ambacho kitatoka ni cha kibabe zaidi.
Sawa, wewe unakitegemea nini kwenye wimbo huu? Una mtazamo sawa na mashabiki ambao wanamshambulia Rayvanny baada ya kutease kipande hiki cha video ama kuonesha kipande kionjo kifupi cha wimbo wake huu wa Miss Buza? By the way, hatuwezi tukaconfirm kama ni wimbo wake, inawezekana ni wimbo wa Dulla Makabila. Tuseme tu ni wimbo ambao wameshirikiana na Dulla Makabila. Una mtazamo sawa? Share kwenye sehemu ya comments. Na unazungumziaje swala la wasanii wa Bongo Flava ambao wameamua sasa na wao kuongeza nguvu ama kusupport muziki wa Singeli? Unaionaje impact hiyo? Share vile vile, tuambie hapo kwenye sehemu ya comments. And then kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi. Mbona kama kuna kitu kinakuwasha?
Amna, nimesikia katika hichi kipande pia akizungumza kwamba usiku anasema taa kwa sababu kwenye mapaja na vipele. Huyo Miss Buza.
Wala.